Bebe, angalia huko.
Laisse-moi t'ambiancer. Donne-moi
Angalia papa. Piga papa bizu. Dada ule.
Viens, je vais te montrer.
Iko enga.
Amelala mautini atakuwa mzima.
Jua inasumbua tu.
Umesadiki hilo? Hiyo ni swali ambapo Bwana Yesu ananiuliza, ambayo anakuuliza, ambayo anatuuliza sisi wote. Tunaingia makanisani, tumebatizwa, sakramenti mbalimbali tumezipokea kwa Mama Iglesia, lakini tuangalie sasa maisha yetu na kule kwa kwetu. Tunajitupa mbali sana. Tunatenda vitendo vingi sana vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Je, unaamini kama utafufuliwa na wewe katika hiyo njia ambayo umekuwa mwayo? Kwa Kristo sisi ndio tumekuwa waasi kwa Mungu, mahirizi, kuwagusa na vitendo vingine vyote vile vyenye kuwa aibu hata kutajika. Mifano yote mibaya kwa siku hizi ni sisi wa Kristo ambao tunaishi. Ndio maana Bwana Yesu ameniuliza na amekuuliza, unasadiki kama Kristo ndio uzima, Kristo ndio ufufuo? Wakati kama umekuwa mwendo mwingine tofauti ya mapenzi ya Kristo, tofauti ya mapenzi ya Mungu, ufufuko kwako haupo. Utafufuliwa ndio, lakini kwa hukumu ya milele. Maana tumeisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 kwenye mstari wake wa 11. Bwana Yesu alisema kama yule anayeendelea kutenda maovu naendelea kutenda maovu, na yule mwenye ataendelea kujitakasa, achana na njia mbaya, na aendelee mara tena kujitakatifuza. Lakini mimi Yesu nakuja kulipa kila mmoja kadiri ya matendo yake.
Mbona nifunike? Nifunike.
Haleluya! Ndio maana.
Kusanyika vile vile kwa kuonyesha mapendo yetu kwa jamaa na rafiki zetu walio katika uchungu mkubwa. Tunaomba Mungu awatulize na kuwapa matumaini ya kweli. Bwana uturumie. Kristu uturumie. Bwana uturumie. Tuombe. E Bwana Mungu, wewe unayewapenda watu wote, hasa watoto wadogo, na unaona ndani ya roho zetu, unajua hasa imani ya wazazi wa mtoto huyu. Tunakuomba kwa ajili yao wanaomlilia mtoto wao, waunganishwe kwa mapendo yako, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Amen. Tunajua kama ni ibada fupi, na mtoto huyu alikuwa mprogramu ya kubatiziwa kwa hao watoto ambao watabatizwa siku ya Mungu ijayo, lakini mapenzi ya Mungu haikupenda vile. Kumbe tunapaswa kuachia Mungu atende yale anayotaka yeye. Unayowazia wewe mwanadamu, kwa Mungu sio vile. Ndio maana tutaanza moja kwa moja na kusikia neno la Mungu ambalo litafariji sisi katika msiba huu. Wimbo wa mashangilio ya Injili.
Fanya mtu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane.
Sisi tuko katika
Yesu alipofika alikuta Lazaro amekwisha kuwa kaburini tangu siku 4. Betania ulikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya mastadi 15. Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kwa Martha na Maria kuwapa pole sababu ya ndugu yao. Martha aliposikia habari ya kuwa Yesu anakuja, alimwendea njiani, naye Martha alikuwa akikaa nyumbani.
vitu
Martha akamwambia Yesu, "E Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa.
tuchini makazi.
Lakini hata sasa najua kama lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa."
Naona zimeza zionekana
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akaitika, najua kama atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima, na kila mtu aliye mzima na kuniamini hatakufa milele. Je, unasadiki hilo? Martha akamwambia, ndiyo, e Bwana, nimesadiki kwamba wewe ndiwe Masia, ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe yule anayekuja duniani. Tushangilie neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndiyo, tunamshukuru mara tena Mwenyezi Mungu Baba wa neema zote. Ilimpendeza mara tena mchana wa leo tukusanyike hapa katika sherehe hii kwa kuweza kusindikiza kaka yetu Pauline Janvier ambaye Mungu alimwamuru atoke dunia. Ni huzuni kimwili kuachwa na wapendwa wetu, lakini polepole tufarijike na neno la Mungu. Amen. Katika hotuba ya Injili ambayo tumesikia ni story ya ndefu na fupi na pana na ya mzuri sana kuhusu kifo chake Lazaro.
hapa pembeni.
Lazaro alikuwa rafiki sana wa Bwana Yesu.
Labda kule na
Yesu alimpenda, lakini wakati ule Lazaro alipopata magonjwa, walituma habari kwa Bwana Yesu kama Lazaro amekuwa mdhaifu. Neno moja alisema Bwana Yesu, alisema kama ugonjwa huu wa Lazaro si ugonjwa wa ufu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Na wakati hiyo alibaki, na wakati alikumbuka sasa twende kumwangalia, walipata habari kama tayari Lazaro amekwisha kutoweka. Lakini Bwana Yesu aliendelea tu akuvunjika moyo, tufike na sisi pale kwenye maombolezo. Na wakati alipofika pale, ndio kwenye hii hatua kali au ambapo Bwana Yesu ameenda kutuonyesha jinsi alivyopokelewa na Martha. Martha alienda kumlaki na kumwambia, basi ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini ninaamini kama hata sasa lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupatia. Haleluya. Swali kubwa na neno kubwa ambalo tunataka kulizungumzia kwa muda huu mfupi ni neno kuamini. Haleluya. Kwa sababu gani Martha aliamini? Na sababu hiyo Martha kuamini kwake ilimpatia tumaini fulani la ufufuko.
nataka
Kwetu mara nyingi tunaingia kanisani, lakini imani yetu mara nyingi imekuwa mara tena ndogo kwa kutokuwa kwa mapenzi ya Mungu. Aliweza kumuita na kuweza mara tena kupumzisha mwili wake. Hapa sasa, wakati tunapoachwa, ndio kwenye kuwa hatari nyingi kwetu. Haiwezekani mtoto hawezi kufanya vile. Tuende Kalonja, kuko mtu anaona. Tuende fasi fulani, njoo kufanyia kuko fulani anafanya vya hivi, na mara watu watajitupa huko.
mimi
Majibu itatokea pale ni mafarakano ndani ya familia. Lakini kama tungelikuwa na ile imani, tukijua kama sisi sote mwili huu unatudanganya, ni muda mfupi tu utatoweka, tungelisema Bwana amenipa na Bwana ametwaa na jina lake libarikiwe. Haleluya! Ndio maana tujengwe na neno la Mungu, tuishi, tufarijike na neno la Mungu, tutambue kama mapenzi ya Mungu haijulikane kwa mwanadamu. Na kila mmoja wetu sisi sote jinsi tulivyo hapa, hatujue sisi sote gari zetu zitakuwa njia ipi. Kila mmoja ana safari yake, kila mmoja na njia yake. Lakini sasa pale tutaanza kugongana hapa nyuma, fulani ndio alifanya fulani fulani. Hapana, tuamini kama sisi wote ni wapitaji katika ulimwengu. Tuamini kama sisi sote tutafufuliwa ikiwa tumelala mautini tukiamini Yesu Kristo. Kwake yeye tunatumaini kubwa, kwa sababu bado alikuwa mtoto mchanga, bado hayatenda hata dhambi yoyote. Amezaliwa mara tena katika jamaa ya waamini. Hiyo inatupatia sisi furaha kubwa na kusema kama Mungu atampumzisha mahali pema. Haleluya! Kumbe nawaalika mara tena wapendwa wote, tuomboleze Kristo tukiwa na matumaini kama Kristo ndiye njia, Kristo ndiye uzima wetu. Tuamini hili, na kumwamini Kristo ni kuachana na matendo maovu na kuendelea kuishi matendo ya mwanga. Hayo yakae moyoni mwetu. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Kisha kusikia neno la Mungu, ni vizuri sasa kusindikiza mtoto Pauline Janvier na sala zetu ili Mungu wa huruma tele akubali kumpokea katika ufalme wake. Ndugu wapenzi, tumwombee mtoto wetu Pauline Janvier huyu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ni ufufuo na uzima, anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima milele.
Baba yake awemuonesha. Aweonesha baba yake. Sogea kule baba yake, sogea kule. Hmm? Kule mwisho.
Wewe ulimlilia kwa machozi Lazaro aliyekufa, ukubali kupangusa machozi yetu, tumwombe Bwana. Wewe uliyewafufua wafu na kurudisha uzima, ukubali kumjalia ndugu yetu Janvier uzima wa milele, tumwombe Bwana. Wewe ulimwahidia msalabani yule mtenda maovu aliyetubu ya kwamba ataingia katika paradiso, ukubali kumpeleka ndugu yetu Pauline Janvier huyu mbinguni, tumwombe Bwana.
Na kufundishwa na Bwana tunasubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Tuombe. E Bwana, muhurumie marehemu mtumishi wako Pauline Janvier, na kwa kuwa alikuwa na roho ya kutimiza mapenzi yako, usilipize dhambi zake, kwa kuwa hapa duniani aliungana na waamini wako katika imani ya kweli. Kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi la malaika, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Amen. Ni muda sasa wa kila mmoja ajisikie ile changizo alileta kwa ajili ya kusaidia familia hii ambayo ilipatwa na msiba. Wimbo wa matoleo.
Ah, chatu hapa katikati.
E Mungu, kwa haki ulimhukumu mtu afe, kwa maana amekosa kutii amri zako. Lakini mtu anayeongoka moyoni unampatia kuishi tena na kufufuka siku ya mwisho. Ulimjalia Abrahamu baba yetu azikwe kaburini katika nchi ya ahadi. Ulimwongoza Yosefu wa Arimathea atengeneze kaburi apate kuzika humo mwili wa Bwana wetu Yesu. Tunakuomba kwa roho ya imani uangalie kwa wema kaburi hili lililotayarishwa kwa kupokea mwili wa mtoto wetu huyu Pauline Janvier. Ukubali kulibariki na kutuma malaika wako walilinde, ili mwili wake uzikwe humo na roho yake ipelekwe kwako mbinguni. Kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Amen.
Wotoniweko ndani ya kaburi.
Moyo wangu sikia, Motoni weko ndani ya kaburi, moyo wangu sikia, sikia moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu sikia, sikia moyo wangu, moyo wangu,
Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele. Mtoto Pauline Janvier, kumbuka ni katika udongo umetoka na katika udongo umerudi. Pumzika kwa amani ya Yesu.
Mavumbini Adamu aliumbwa.
Sisi watu ndipo tulitokea, Mungu kwa mfano wake aliumba Adamu na Eva. Mavumbini Adamu
Chunga, chunga.
Sisi watu ndipo tulitokea, Mungu kwa mfano wake aliumba Adamu na Eva.
Twende huko bwana.